Wa min afdali al-adhkari qawlu, na miongoni mwa adhkari ambazo ni bora ni hii kauli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni miongoni mwa adhkari ambazo ni bora kwa huyu Muislamu. Man qalaha fi yaumi mi'ata marratin. Sikiliza sasa malipo yake, sikiliza kivumbi chake. Wewe ambaye kwamba unashindwa kila baada ya sala, iwe ni ya faradhi iwe ni ya sunna, kuyasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sikiliza malipo ya maneno haya unapoyasema. Mtume anasema man qalaha fi yawmin mi'ata marratin, mwenye kuyasema maneno hayo kwa siku moja tu mara 100, kanat lahu adla ashri riqabin, anakuwa na usawa wa malipo wa yule mtu ambaye alikuwa anamiliki watumwa kisha akawaacha watumwa 10 huru. Allahu akbar! Kuna mtumwa sahihi? Hakuna ya jamaa. Lakini wakati umeyasema haya maneno mara 100, Allah anakuhesabu ya kwamba umeacha huru watumwa 10. Wa kutiba lahu mi'atu hasanati, bali na hivyo anaandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, na anafutiwa maovu, anafutiwa machafu 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, na hiyo anapoisema inakuwa ni kinga, inamdefend kutokamana na yule shaytanu lain. Yaumahu dhalika, siku yake hiyo ambayo aliisema hiyo adhkar, hata yumsia, mpaka anaingiliwa na jioni. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa, na hakuna ambaye atafanya amali bora kuliko aliyoifanya, illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa yule ambaye ataamua haya maneno badala ya 100 akasema 200, 300, huyu ndo atakuwa amemzidi kwenye ubora.